Fullshangwe TV, habari zaidi.
Asante sana. Mimi naitwa Bibie Msumi, ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa TAKUKURU. Tumekuja hapa leo na kuongea na wamama hawa wazuia rushwa vikoba, kwa sababu sisi kama TAKUKURU tumepewa dhamana ya kuweza kupambana na rushwa katika nchi hii, na tukiona kuna wenzetu ambao pia wanatuunga mkono katika juhudi hizi, basi hatuna budi kuja kuweza kuungana katika kuwezeshana zaidi, kwa sababu mnapofundishana mnazidi kukumbushana. Mimi nawakumbusha wao, na wao kama kuna kitu hawakijui wananiuliza. Yote nia ni kuondoa rushwa katika nyanja zote za kuuza kiuchumi kwa wajasiriamali, katika nyanja zote za kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo nawaunga mkono wamama hawa wazuia rushwa vikoba, na tuko hapa kupeana moyo na kuweza kuendeleza gurudumu la maendeleo katika vikoba, pia tukiwa tunazuia rushwa. Sababu wao wakipeana taarifa, wakipeana elimu kuhusiana na rushwa, inakuwa rahisi kwetu kupata taarifa, kupata ushirikiano wakati tunafanya chunguzi zetu mbalimbali, wao kushirikiana na sisi katika kutoa ushahidi, katika kupata nyaraka mbalimbali, ili tuweze kupunguza rushwa katika jamii yetu. Hata wito wangu kwa taasisi nyingine kama hizi, waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan za kupinga vita rushwa katika nchi yetu ya Tanzania, na pia wao wanayo nafasi ya kupinga rushwa kwa kutoa taarifa, kwa kutoa ushirikiano, kutoa ushahidi na pia kuleta vielelezo vyovyote au kutoa taarifa yoyote ambayo anaweza isiwe moja kwa moja ni rushwa, lakini anaiona kama vile kwake yeye haioni iko sawa. Kwa hiyo aje kwetu sisi kama wataalam TAKUKURU, tutaichambua taarifa ile na tutaweza kuijua iko katika kundi gani, aidha katika kuzuia rushwa au katika kupambana na rushwa, aidha tuende katika elimu kwa umma, tuende katika uchunguzi au tuende katika udhibiti.
Naitwa Bahati Yohana Kiajoba, ndio mkurugenzi wa taasisi ya Zuia Rushwa na Vikoba. Tukio la leo huwa tunakutana wanachama wote ambao wako chini ya taasisi ya Zuia Rushwa Vikoba kila mwaka mara moja, kwa sababu ni vikundi mbalimbali. Kwa hiyo mwezi Novemba, wiki ya kwanza ya Novemba huwa tunakutana kila mwaka, tuongee, tushauriane changamoto zetu tunazitatua vipi hivyo. Tunafundishana, yani sisi kama taasisi ya Vikoba Zuia Rushwa tunashirikiana na taasisi ya TAKUKURU kama alivyosema mgeni rasmi. Kwa sisi tukiwa tunaona wenzetu labda kwenye maadili yao ya viongozi hawako vizuri, au kuna wanachama ambao hawaendi vizuri sawa sawa na mfumo halisi wa vikoba wanavyotaka, tunatoa taarifa TAKUKURU na wao wanachukuliwa hatua. Hatujisifii, lakini taasisi ya Zuia Rushwa tunafanya vizuri. Yani kwanza kabla mwanachama hajaingia huwa tunampa training kwanza, lazima ajitambue, lazima ajue mfumo halisi wa vikoba ukoje, anatakiwa afanye nini akiwa kwenye vikoba vyake. Kwa hiyo tunajisikia kwamba hatujawahi kutapeliana kwa sababu tunaingia tunakufundisha kwanza ndio unajiunga kwenye vikoba vyetu. Changamoto zipo, yani kuna mtu anakuwa unajua sisi taasisi ya Zuia Rushwa Vikoba kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo kuna watu wakiona wanaume wako kwenye vikoba wanashangaa. Sasa sisi huwa tunawatoa kwamba vikoba sio ya wanawake tu, hata wanaume pia wanaruhusiwa kuwepo. Kwa kupitia hivyo changamoto mwingine anaona kwamba labda mwanaume yuko pale atatapeliwa, atafanya nini, lakini tunawathibitishia kwamba taasisi ya Zuia Rushwa hatuko hivyo. Yaani wanaume wapo, wakaka kabisa na vijana na wazee wapo na wanatimiza malengo yao kupitia vikoba, kupitia hii taasisi ya Zuia Rushwa. Mafanikio yetu yapo. Sisi kama taasisi ya Zuia Rushwa tumeweza kusaidia wale ambao walikuwa hawajui maana halisi ya vikoba, tumeweza kuwaelimisha. Watu wamezoea vikoba vile vya mtaani, lakini sisi tumeviendeleza vizuri, yani wajue kwamba vikoba sio tu vikoba ya kuishia mtaani, hapana. Kuna siku mnatakiwa mtoke kama hivi out, mnakuwa pamoja, mnakula, mnakunywa, mnaongea. Yani tumewabadilisha hiyo taswira ya kusema vikoba ni vya mtaani tu. Pia kwa wanaume wengine.
Kwa jina naitwa Abdulkarim Abdallah. Ni mwanachama wa ambaye nipo katika taasisi ya Zuia Rushwa Vikoba. Kiukweli vikoba, taasisi hii imeweza kutusaidia sana, na si kwa wanaume pekee au kwamba kwa wanawake peke yake. Maana watu zamani walikuwa tunajua kwamba hivi vikoba ni kwa ajili ya wanawake peke yake, lakini katika tangu tulivyoingia, lakini tumeona kwamba ni kitu kizuri ambacho tunaweza kufanikiwa kupitia hivi vikoba, kwa sababu ukiangalia hata katika Kuingia katika masuala ya kuchukua mkopo, sawa, hata marejesho yake ni madogo, umeona, haumizi kichwa kama watu wengine kwamba mtu ukiingia benki unaumiza kichwa zile riba na nini, lakini huku riba zake kwanza ni ndogo, cha kwanza. Kwa hiyo inatunufaisha sana na pia inatufanya kwamba katika biashara tuweze kukua zaidi, maana kuna vitu vingine ambavyo tunavipata kutokana na hivi vikoba, kwa sababu tukiwa tunaingia sana kwenye mikataba na labda makampuni tofauti, kwa mfano kwenye masuala ya viwanja na nini, tunawapa watu opportunity sawa, katika masuala hata ya ulipaji wa viwanja ambao tunakuwa tumeingia nao mikataba kuwasaidia wanachama wetu, umeona, kwa kulipa kidogo kidogo, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinakuwa kinatudhamini nyuma yetu, umeona. Kwa hiyo tunafaidika nacho.
Jina naitwa Salma Kada. Tuko hapa leo kwa ajili ya sherehe yetu ya vikoba zuia rushwa Sector Day ambayo tunaifanya kila mwaka. Katika mwaka tunaifanya mara moja. Kwa kweli tunapenda vikoba kwa sababu inatusaidia vitu vingi sana. Kwanza inatufanya tuwe majasiri, wajasiriamali, tunafaidika vitu vingi sana kupitia vikoba. Yaani tunafanya biashara nyingi kwa sababu hela ya vikoba ni hela ambayo haina riba kubwa sana, ambayo inamwezesha mtu yoyote hata mtaji wa kuanzia 100,000, 50,000 unaweza ukafanya kitu chochote. Yaani mfano mimi hapa naweza nikajitolea vitu ambavyo ninaweza nikaongea vitu ambavyo nimefanikiwa kupitia vikoba. Nimeweza kuwa na ofisi zangu mbili, sasa hivi nalima na project kubwa sana huko Njombe, lakini yote kupitia vikoba. Na tunapenda kuja vikoba pia, tunakutana na watu wengi wenye mawazo mbalimbali, wenye idea tofauti. Kwa hiyo ni moja pia ya exposure, tunapata vitu vingi tukiwa na watu wengi. Kwa hiyo tunaifurahia vikoba kwa sababu tunanufaika nayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.